Kwa kifupi ni kwamba huu ni mkutano wa maafisa wakuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka makao makuu ya jeshi na kutoka katika mikoa yote Tanzania Bara. Lengo la mkutano mkuu ni kutathmini kazi ambazo zimefanywa kwa kipindi cha mwaka kilichopita, lakini wakati huo pia kuweka muono mbele wa mambo ambayo jeshi linategemea kuyafanya katika kipindi cha mwaka mwingine. Lakini imekuwa ni bahati pia kwamba kikao hiki pia kimekusanya makamanda ambao hivi karibuni wamefanyiwa uteuzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nyadhifa mbalimbali ili kujaza muundo wa jeshi katika ngazi ya makao makuu na katika baadhi ya mikoa nchini. Kwa hiyo kwa kushika nafasi pia hii inawasaidia pia kupata pengine maelekezi ya mazuri zaidi ya kuweza kuzimudu hizo nafasi ambazo wameteuliwa. Ukijua ni sio maafisa ambao wanatoka nje ya taasisi, lakini majukumu wanayoyashika sasa ndio yanakamilisha muundo na kufanya pengine jeshi liwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuangalia kazi ambazo tumezifanya katika kipindi kilichopita, lakini tutapata pia nafasi ya kuangalia pale ambapo tulifanya vizuri na kama tulikwama mahali tuangalie nini kilitukwamisha na nini tufanye ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kipindi cha mwaka mwingine unaokuja. Kwa ufupi ndio hasa hasa maana ya uwepo wa mkutano mkuu wa maafisa wakuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika ngazi ya makao makuu na mikoa. Cha tathmini, na unajua kujitathmini mtu mmoja pengine unaweza ukawa unakosa mahali pa kujifunza au mahali pa kutizamia. Sasa humu tunapokea taarifa kutoka kwenye komandi mbalimbali na unaweza ukawakuta wako watu ambao walifanya vizuri zaidi na wakaeleza namna ambavyo waliweza kufanya vizuri zaidi, na wale ambao hawakupata nafasi kama hizo wakajifunza kutoka kwa wenzao. Kwa hiyo tunategemea kikao hiki baada ya kuwa kimetathmini, makamanda watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yao, kwa sababu kila mmoja atakuwa amejifunza kutoka kwa mtu mwingine, lakini pia watakuwa wamebadilishana mawazo na pia kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali ambayo wamekumbana nayo katika kipindi kilichopita. Hii itakuwa ni fursa nzuri kwao kuweza kutenda kazi zao katika mwaka huu sasa unaoanza wa utekelezaji unaoanza mwaka wa fedha unaokuja. Tunaamini Watanzania watapata huduma nzuri zaidi kutoka kwetu baada ya kuwa sisi wenyewe tulipata nafasi ya kujitathmini na kutafakari. Tunateremka chini kwenda mpaka kwenye ngazi za mikoa na katika wilaya ambazo tuna operate. Kwa hiyo mimi naamini vile ambavyo vilikuwa vinatukwamisha ikiwemo kutokuwa kuwa na mapengo katika muundo wetu, jambo ambalo limeshaisha sasa, litafanya kazi zetu ziende vizuri zaidi. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania kuendelea kushirikiana nao na kuahidi huduma nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali.